Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunifikisha salama siku ya leo nikiwa mzima na mwenye afya tele. Lakini pia kwa namna kipekee kabisa naomba kuishukuru familia yangu, wazazi wangu, mume wangu, watoto wangu, ndugu jamaa na marafiki kwa kunipa moyo, na siku ya leo niko hapa mbele yenu nikiwa na tabasamu kubwa kabisa lenye matumaini. Sababu kumbuka, familia yenye amani ndio chanzo cha furaha. Lakini tatu, naomba niwashukuru marafiki na washabiki wangu kwa kuwa wao wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu kimawazo kuanzia nilipoanza kueleza nia yangu, na hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hii ya kuzungukwa na marafiki ambao kwangu ni msaada mkubwa sana. Nne, kwa namna kipekee naomba niwashukuru wanachama wenzangu wa chama cha Alliance for Democratic Change ambacho ninakitumikia mpaka sasa hivi kwa kuniamini na kunipa nafasi nilionayo leo ya unaibu katibu mkuu. Kwa dhati kabisa nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, upendo, mshikamano na ari walionao ya kukijenga chama iendelee kuwa kubwa zaidi. Mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ambaye kwa sasa ni waziri wa afya katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naomba nimshukuru sana kwa hekima na busara zake. Najivunia sana kuwa mtoto wake wa kisiasa. Mafunzo, wosia na maelekezo anayonipatia kila wakati kwa uhakika yananijenga na nina uhakika kabisa nitakuwa kiongozi imara na mwenye uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa chama cha ADC, asante kwa kunipa sapoti yako ya kila wakati na kuhakikisha kwamba nakuwa mwanasiasa bora na sio bora mwanasiasa. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa kukuza uchumi huu. Lakini pia sio kwa kukuza uchumi, kwa jitihada alizozifanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia katika uchumi wa kati, sio jambo dogo, naomba nimpongeze sana. Ndugu waandishi wa habari, hakuna Mtanzania asiyejua kazi inayofanya na wamama katika hii awamu ya tano. Naomba kutambua mchango wao mkubwa ambao pia umekuwa chachu ya wanawake wengi wa taifa hili kuona wana wajibu wa kuwatumikia Watanzania, lakini pia wana deni kubwa katika jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu, ameonyesha uwezo mkubwa sana kitaifa na kimataifa katika kutimiza majukumu yake, mbali ya kwamba ni mama, lakini pia amekuwa kiongozi mzazi. Naomba nimpongeze sana. Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kipindi hiki ambacho nchi yetu iliingia kwenye janga kubwa la corona. Mheshimiwa Jenista Mhagama, mimi nimezoea kumuita Mama Ufunguo, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, kwa namna ambavyo wizara yake imeweza kushughulikia na kutatua matatizo na changamoto mbalimbali za Watanzania. Lakini pia sitaki kuwasahau wote waliosimama katika majukumu yao na kufanya jamii hii iamini na kukubali nafasi ya mwanamke katika uongozi na maamuzi ndani ya nchi. Lakini pia naomba nimpongeze zaidi Mheshimiwa Rais kwa kuamini kwamba mwanamke anaweza kufanya na kufanya teuzi mbalimbali kwa wanawake wengi ambao mpaka sasa hakuna mwanamke hata mmoja aliyemwangusha kwenye nafasi aliyomteua. Ndugu waandishi wa habari, sitakuwa nimetenda haki kama nitasahau wakina mama waasisi wa harakati za kumnyanyua mwanamke katika nchi hii. Mama Anna Abdalla, Mama Anna Makinda, Mama Gertrude Mongella na wengine wengi sana waliochangia kuinua nafasi ya mwanamke wa Kitanzania katika uongozi. Mama Keti Kamba wote tunamfahamu. Lakini pia naomba nipongeze wale wote waliofanikisha harakati za 50 kwa 50 ya Beijing ambayo mpaka sasa hivi inazidi kutupaisha wanawake, wakina mama wa Kitanzania mashupavu. Hongereni sana, kwa hakika nyinyi ni tunu ya taifa hili. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 5 mwezi wa 7, tarehe 5 mwezi wa 7 2020, nimewaita ili kutoa tamko langu kwa Watanzania wote baada ya kukidhi kanuni za utaratibu wa uchaguzi ndani ya chama, kuandika barua kwa katibu mkuu ambayo inaonyesha nia yangu. Leo naomba kutamka mbele yenu kwamba mimi Queen Cuthbert Sendiga ninatia nia kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi ulioko mbele yetu. Ndugu waandishi wa habari, ni imani yangu kuwa chama kitaridhia na kunipa ridhaa ya kuweza Kuwa mgombea katika nafasi hii kubwa kabisa ndani ya nchi yetu. Lakini pia mnaweza mkawa mnajiuliza kwa nini nimefikia kwenye hatua hiyo ama kwa nini nimetoa nia hiyo. Ndugu waandishi wa habari, uongozi ama kugombea nafasi yote ya uongozi ndani ya nchi yetu ni sheria ya kila Mtanzania kikatiba kama umekidhi viwango. Kwa hiyo nimetia nia hii kwa sababu ni haki yangu kikatiba. Lakini pia chama cha ADC, chama ambacho nakitumikia, ni chama ambacho naamini kwamba kina sera bora zaidi kuliko chama kingine chochote cha siasa katika nchi yetu ya Tanzania. Sera ambazo Watanzania hawajazifahamu vizuri. Kwa kuamini kwamba mimi nina uwezo mzuri wa kufikisha sera hizi kwa Watanzania wakazitambua na kuweza kukipatia chama chetu nafasi ya kuiongoza nchi, basi mimi ni mtu peke yake ambaye naweza nikapeleka sera hizi kwa Watanzania. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kuna kingine ambacho tumekiona, serikali ya awamu ya 5 imejikita sana kwenye mageuzi mazito ya kiuchumi, lakini na uundaji wa miundombinu mbalimbali. Wote tumeona. Sasa hivi unatoka Mtwara mpaka unafika Musoma hujakanyaga kwenye mabonde, ni lami tupu. Lakini kazi hizo ni nzuri, tunazipongeza, ila Mtanzania ambaye atakuwa ananisikiliza sasa hivi bado ana changamoto kubwa sana ya uchumi wake binafsi. Tafsiri nzuri ya ukuaji wa uchumi ni ukuaji wa uchumi wa nchi, lakini ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mtanzania wa leo hana hela. Kwa hiyo endapo chama changu kitanipatia ridhaa ya kuweza kupeperusha bendera ya ADC kwa Watanzania, basi ninakwenda kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa, lakini pia uchumi wa mtu binafsi binafsi unakuwa, watu wanakuwa na fedha mifukoni. Kwa maelezo haya machache, ndugu waandishi wa habari, mengine mengi tutapeana endapo chama changu kitanipatia kibali, na endapo mkutano mkuu wa taifa ADC utanipa nafasi ya kugombea urais kupitia chama hiki, kwa muda walioniamini chama chao kama naibu katibu mkuu, uwezo wangu mkubwa wameufahamu. Naelewa tabia za chama, itikadi, sera, kanuni, miongozo na hata miiko ndani ya chama. Lakini zaidi nina uwezo mkubwa zaidi wa kusimamia katiba na kuleta matokeo mazuri kwa manufaa ya Watanzania wote. Lakini zaidi nimeona wao pia wataona namna ambavyo wanawake wa Kitanzania wamekuwa wakifanya vizuri sana pale ambapo wanapewa nafasi. Kwa hiyo na uhakika kwa kutumia nafasi hiyo na jinsia yangu, basi mkutano mkuu wa chama cha ADC utanipa nafasi na kunibariki ili niweze kupeperusha bendera ya chama na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari, kila chama cha siasa kinapoanzishwa, lengo lake kubwa linakuwa ni kupambania sera zao ili waweze kuchukua dola. Na hakuna chama cha siasa ambacho ndani ya katiba na sheria zake wanaandika kwamba lazima muende kuungana chama kingine ili kusudi muweze kuchukua dola. Lakini kama patatokea chama ambacho kitaona wanaweza kushirikiana na ADC katika majimbo, katika kata, ili tuweze kuchukua dola kwa pamoja, ADC milango iko wazi. Cha msingi tukae mezani tukubaliane na kuweka msimamo wa aina moja. Sisi tuko tayari kuungana na chama chochote ili tuweze kupambana katika kuiondoa CCM madarakani, lakini kwa amani na utulivu. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba pia nichukue nafasi hii kuwahimiza Watanzania tuweze kuidumisha amani na utulivu, hasa tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Amani peke yake ndio itatufikisha sisi tuweze kupiga kura vizuri, kuchagua viongozi ambao tunawahitaji, lakini pia utulivu utafanya tuweze kuhudhuria vizuri mikutano ya wagombea mbalimbali, kusikiliza sera zao, itikadi, mipango na hata taratibu ambazo watakwenda kutufanyia endapo Watanzania watapatiwa kibali. Ndugu waandishi wa habari, nisije nikawa nimemaliza bila kusisitiza Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa korona kama ambavyo tunapatiwa maelekezo na wataalamu wetu wa afya maeneo mbalimbali. Zaidi naomba niwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Ni imani yangu kubwa kuwa ujumbe huu ambao nimewapatia siku ya leo utafika kwa Watanzania vizuri kwa umakini, na msiache kuwaambia Watanzania wakae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja, rais mwanamke yuko njiani, kazi kwao kunipigia kura za ndio ili niweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio.